Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kutegea runinga Channel 1, na kwa hivi sasa baada ya kutamatisha taarifa zetu za Kurunzi Mashinani, tunazawia awamu ya pili ya kitengo cha Tamrini ambapo tutakuwa tunajadiliana masuala mawili matatu kuhusiana na masuala ya ugatuzi na uongozi hapa nchini. Studioni tunao wakili Ken Amondi na mwanasiasa Helen Wagaki, watakuwa wanatusaidia kudadavua masuala ya ugatuzi na uongozi hapa nchini. Wageni wangu, karibuni sana kwenye studio za KBC.
Asante.
Asante sana.
Naam, Ken, nitaanza nawe na tutaanza na yaliyojiri jana kwenye kongamano la ugatuzi kaunti ya Makueni. Rais Uhuru Kenyatta akitangaza kwamba shilingi bilioni 7 zitatumika katika hali na juhudi za kubadilisha masuala ya uharibifu wa hali ya hewa. Na pengine kutokana na tangazo hilo ama amri hiyo, kwa mtazamo wako, pengine ndio sasa pengine tuko katika mustakabali unaofaa ama tuna mengi ya kufanya ili kuhakikisha kwamba mabadiliko ya hali ya hewa hayaathiri wananchi?
Asante sana. Naweza sema ya kwamba ni ukweli ya kwamba serikali ya Kenya kupitia kwa awamu lake Rais Uhuru Muigai Kenyatta imechukua ile hatua iliyo bora sana ili kutatua shida ya hali ya hewa nchini Kenya. Shida ni ile hakuna ile interest ya wale waliohusika kutokana na sectors kadhaa za serikali kuhakikisha kwamba yale sheria yametimizwa. Na naweza sema hii kwa mfano, manake nilikuwa katika ile kesi ya Nairobi River na utapata ya kwamba shida hasa inatokana na zile shirika mbalimbali za serikali kama vile NEMA, ambayo ingawa iko na kuna ile sheria, kuna watu ambayo wanataalamu wameandikwa hapo, lakini hawatii manane sheria kuhakikisha ya kwamba wale ambao wanahusika na kuharibu mazingara wamechukuliwa hatua kali. Kwa hivyo naweza sema ya kwamba kando na yale matamshi ya rais, kando na yale sheria ambayo tunayo na ni mazuri, lazima pia tuhakikishe ya kwamba tumeyafuatilia kikamilifu yale maadili ambayo tuko nayo katika sheria na katika katiba, ili kwamba tuende katika ile next level kutoka kwa mazungumzo na katika ile hali ya kufanya ile kazi vile inafaa ifanyike.
Na Ken, unapozidi kutoa kauli zako kuhusiana na swala hilo, tumeshuhudia baadhi ya washirika na wenye viwanda kwenye maeneo ya industrial area wanapoitwa kwenye kamati mbalimbali pengine za bunge na hata kamati na majopo husika kuhusiana na uchafuzi wa mazingira, ni kwamba ripoti ambazo huwa zinatolewa wakati mwingine hazitekelezwi. Pengine upungufu uko wapi?
Upungufu imo katika ile utekelezaji ya, kwa maana na ndio unapata kwamba katika katiba yetu hasa kifungu cha 10 kuna hizi maadili ambayo ni lazima yeyote aliyo katika taasisi za serikali, both taasisi na wale wanaofanya kazi humo ndani, kuhakikisha kwamba wameyafuatilia na kuyatekeleza. Lakini in practice sio hivyo. Kwa maana kwa mfano ukienda mahali kama Korogocho, mahali kama Mathare, Huruma, na uone yale ambayo yanatendeka kufuatia kuharibiwa kwa Nairobi River, yale yanayotendeka Dandora, ukiangalia hali ya mazingira, ile hewa ambayo wale watu walio kule wanaishi, na hii ni Kenya na tuko na sheria, then inamaanisha kwamba kuna ile gap ya ambayo ni lazima tuhakikisha kwamba sheria imetekelezwa. Manake kukishakuwa na sheria na pia kuna wale ambao wameandikwa kufanya kazi na watu wako qualified, then shida iko wapi? So hadi ile siku kama Wakenya tutaanza kutekeleza sheria, ndipo tutapata mabadiliko jinsi inavyotarajiwa na katiba na pia katika sheria tulizo nazo.
Naam, tukimshirikisha Helen ni kwamba kongamano la saba la ugatuzi limejikita zaidi katika masuala ya kubadilisha hali ya anga. Pengine kutokana na yale ambayo yamejadiliwa kufikia sasa pamoja na huko kutengwa kwa shilingi bilioni 7, inaonekana kwamba ndio mwanzo Kenya pengine tuko katika njia inayofaa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ama kwa mtazamo wako, shughuli hii umeichukulia kwa njia gani?
Naam, asante Gladys.
Shughuli hii ya kubadilisha hali ya anga ni mtazamo mzuri sana katika nchi yetu ama katika dunia yote, lakini utekelezaji ama kuwa utekelezaji wa hiyo ndio inaweza kuwa changamoto, kwa sababu tumeona mambo mingi yakijaribu kufanyika katika nchi yetu, lakini watu hawajibiki. Wale wako pale hiyo kufanya hiyo juhudi ya kutekeleza hiyo anga ama katika eneo fulani hawakui, hawawi, they are not working. Kwa hivyo kumekosekana na utu. Kazi imetengwa, ndio hii inafaa kufanyiwa, lakini wale wanafaa kuifanya inakosa kutimia kwa sababu watu wamekosa utu sana. Umepatiwa hiyo jukumu ya kufanya kuhakikisha ya kwamba utekelezaji wa hiyo hewa utasaidia kila binadamu katika nchi yetu ama katika dunia, lakini unaangalia ya kwamba unaona ya kwamba mtu mwenye amewekwa katika pale katika hicho kitengo anashindwa kumaliza ile kazi amepewa kwa sababu ya kujipenda, ama anashindwa ku deliver whatever he or she was supposed to deliver.
Naam, Helen, tukisonga mbele, kilichoko ni kwamba mojawapo ya malengo kwenye masuala ya ugatuzi kwenye katiba ya mwaka 2010 ni kumwezesha mwanamke, lakini chaguzi ama uchaguzi, tumefanya uchaguzi mbili baadaye. Ni kwa nini bado kuna changamoto katika kumwezesha mwanamke katika nafasi za uongozi?
Naam. Gladys, mwanamke katika society yetu amechukuliwa akiwa kiumbe cha chini sana, na hata sisi wanawake saa ingine tunashindwa kujiona kama tunaweza, lakini mwanamke ni yeye beacon of hope in our society, ama ni yeye ameshikilia familia. Majukumu ya mwanamke katika familia, familia inaweza simama kwa sababu ya mwanamke, nchi inaweza simama kwa sababu ukiangalia yale majukumu mwanamke amepewa ama mama amepatiwa katika familia inasimama. Na katika nchi yetu mwanamke bado hajasikika sana, sauti ya mwanamke bado haijasikika sana. Ukiangalia katika vijiji, kuna wale wanawake wako pale wanajaribu kujimudu katika maisha. Wana biashara nyingi ndogo kabisa ni za wanawake, lakini bado ukikuja juu unakuta wale wanawake hawapai juu, kwa sababu pia wao wamekosa kujiamini, kwa sababu wameonyeshwa wao they are still weak. So tukiangalia vile tunaweza saidia kina mama, kama kunaweza kuwa na seminars ama mikutano, wale wako katika zile offices za juu, wale wamama already wamepanda juu, watengeneze mikutano ya kuongelesha kina mama waweze kujiamini na kuitikia ya kwamba wanaweza ongoza katika taifa letu la Kenya.
Naam. Ken, pengine nikikushirikisha kwenye swala hili, swala la theluthi tatu ya kina mama katika nafasi za uongozi bado ni changamoto. Na kunajitokeza lile swala la taasubi za kiume kwamba pengine mwanaume ni kiongozi bora kuliko mwanamke. Pengine jamii ama Wakenya tukabiliane vipi na hali kama hiyo, haswa tunapokaribia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022?
Kwanza acha niseme ya kwamba si ukweli ya kwamba mwanamume ni kiongozi bora kushinda kuliko mwanamke, na hii ni example ambayo tayari tunayo kama nchi. Tangu independence tupate uhuru, Kenya imeshinda ikitawalwa na wanaume kama rais. Tangu tulete ama tupate system ya ugatuzi, wengi wa magavana wameshinda ni wanaume, na enyewe Wakenya wengi hawajaridhika vile na kiwango yao ya kufanya kazi. Na hata hivyo tuko na examples ya wale wanawake ambao within a short time wametuonyesha kwamba enyewe ukitrust wanawake na leadership then kutakuwa na difference. Naweza toa example, ona Mama Charity Kaluki Ngilu, within 3 years kama governor This is the only county yenye utapata wako na ile wanafanya I mean, production.
Ngilu.
Manake most of the counties kazi yao ni kupata pesa kutoka serikali ya juu, lakini hawaleti ile mbinu mpya ya kufanya county ziwe productive na ziwe independent kivyao. Na unapata Mama Ngilu within 3 years ameweza kufanya maneno kama hii. Vile alikuwa ministries, health, whatever, record yake ilikuwa clean. Kuna wanawake kama the Iron Lady Martha Karua, ukiona historia yake, reforms zenye alileta katika sekta ya maji, vile alikuwa waziri wa maji, waziri wa constitutional affairs, most of sheria zenye tuko nazo saizi ni yeye ndiye alizi inculcate. Kwa hivyo naweza sema kwamba a leadership from a woman's perspective ni ile ambayo sisi kama nchi tunahitaji. Enyewe shida ni aje tunaweza timiza hiyo azma, kwa maana ni ukweli ya kwamba in terms of numbers wanawake ndio ni wengi, wakiamua kupiga kura, kumpigia debe ule candidate mwanamke, hata kama ni rais, definitely atashinda. Kwa hivyo ni pengine wanawake ndio wanaweza explain kwa nini hawajawahi pigia kura kiongozi mwanamke. Lakini najua pia ya kwamba kuna ile sheria inaongea juu ya two thirds, hii sheria ya jinsia, lakini implementation pia imekuwa ni shida, ingawa kwa county assemblies nadhani kuna vile walimanage kuimplement bunge za gatuzi, lakini national bado it's not possible. Ukiangalia hata national government structure, mawaziri pia haijakuwa implemented. However, nadhani ya kwamba with time hii ni process ambayo with time tutamanage kuitimiza. Lazima pia tuelewe ya kwamba sio hata kuna demokrasia kama Amerika hatuna ile affirmative action kwa sheria ya, lakini kulingana na kujitokeza we mwenyewe na kujiamini, bado within system ile tuko nazo saizi tunaweza pata wale viongozi wa mama ambao wanaweza jidhihirisha na waweze kuenda hata kwa mstari wa mbele kupitia na hiyo example zenye nimetoa ya Charity Ngilu, Martha Karua, pengine hata gavana wa Kirinyaga. Yes.
Naam, Helen, nikichukulia mahali ambapo wameachia Ken, kuna hili swala ambalo linajitokeza kwamba kina mama sisi tuna nambari, lakini kwa nini hakuna, tuna pengine kina mama wanashurutishwa aidha kupiga kura maeneo mengine ama kwa waniaji wengine. Kwa nini kina mama ambao wana idadi nyingi sana ya kura wasiwachague, wakaamua wachague kina mama wenzao pasi na kushurutishwa? Ni kwamba pengine kuna masuala mawili matatu ya kumshawishi mwanamke mpigie kule wala si huku, ama pengine waniaji wa kina mama hawajitoi kabisa na pengine kuwashurutisha wale wapiga kura kwamba mimi ndio bora zaidi.
Naam, Gladys, akina mama wako na uwezo wa kupiga kura na ni wengi sana. Wanaweza piga kura hata wapigie mwanamke mmoja akuwe president wa Kenya. Lakini akina mama wengi wanaamini kuwa katika society yetu vile tumelelewa ni kwamba mwanamke ni wa chini, na katika hata Biblia inasema mwanaume ndio kichwa cha boma, naye mwanamke ni shingo. Hilo andiko ni kama limeshurutisha akina mama ya kwamba sisi bado tuko weak, kwa sababu wale wanajaribu kujitokeza wanasimama, hata wanakuwa intimidated na kina mama wenzao pia wanawaambia hapana, wewe huwezi, kwa sababu akina mama wengi hawana elimu ya kwamba wao pia wanaweza hii kazi.
Sasa changamoto kama hizo, jinsi unavyosema kwamba wakati mwingine unaambiwa kwamba wewe si tosha, na wewe pengine Helen unafahamu kwamba unataka pengine kuwania kiti fulani kule kaunti ya Kiambu.
Naam.
Sasa changamoto kama hizo, wanawake ambao pengine wangependa kuwania nyadhifa za uongozi wanafaa kuzitatua vipi?
Naam, Gladys, wanawake wanafaa kujua ya kwamba wao wameumbwa sawa. Tumeumbwa sawa na Mungu na tumepatiwa majukumu katika hii nchi. Tusimame kama akina mama, waache kujichukia ama kujiangalia, to look down on them that mimi siwezi. Wajiamini ya kwamba mimi ninaweza na ninaweza simama katika hii eneo ama hii county ama ward na nisimamie hii kikundi, kwa sababu hata ukiangalia Gladys, wamama wengi ndio wako katika chama za wamama, wanaongoza vizuri sana katika chama. Tukiangalia mfano wa KWFT, Imesimamishwa na wamama. Ukiangalia chama mingi katika nchi yetu, wamama ndio wamesimama, lakini katika uongozi, katika serikali wanarudi nyuma kidogo. Kwa hivyo mi naweza ongelesha wakina mama ama wanawake, niwaambie ya kwamba ni wakati wetu. Constitution imetupatia nafasi ya kusimama kama akina mama, tuongoze nchi yetu. Tuache kujiangalia kama we are the weaker sex. We are very strong, tunaweza simama na tuongoze hii nchi tukiungana na wanaume. Naam.
Naam, asante sana kwa kauli hizo Helen. Mtazamaji, iwapo ndio mwanzo unajiunga nasi, basi unatazama kipindi cha Tamrini ambapo tunazungumzia masuala ya ugatuzi na uongozi. Ken, tukisonga mbele tuangazie shughuli ama swala ambalo limejitokeza mapema wiki hii kwa tume ya IEBC. Ilipata pigo baada ya kuamrishwa kwamba izingatie tena shughuli ya utoaji wa zabuni kwa kampuni zilizotaka kuhusishwa katika utoaji wa vifaa muhimu vya uchaguzi wa mwaka 2022. Nazungumzia mojawapo ya kampuni inafahamika kama Informliox na Al Ghurair kule Dubai. Ni mojawapo ya kampuni nne makususi ambazo zinataka kushirikishwa ama kupatiwa ile zabuni. Pale ambapo kampuni ya IEBC itatajika ama itahitajika kuanza hiyo shughuli kuanzia tu mwanzo, pengine katika sehemu ama shughuli yote ya kutoa zabuni, unaona kwamba hali hiyo huenda ikaathiri utoaji wa huduma zake katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao?
Swala la kujitayarisha kwa IEBC kwa kuandaa uchaguzi ni lile ambalo kweli linatatanisha sana, hasa kwa maana utapata kwamba huwa hatujifunzi kupitia historia. Manake utaona ya kwamba mnamo mwaka wa 2800 baada ya ile post election violence, kuna hii commission ama tume iliongozwa na jaji kutoka Afrika Kusini, Kriegler. Na katika yale recommendations zake, one of the recommendations alitoa ni ya kwamba inabidi tume la IEBC ama tume inayoiongoza shughuli ya elections kuhakikisha ya kwamba kila kitu imewekwa tayari na imara at least 1 year, 12 months kitambo tuende kwa uchaguzi. Lakini unapata kwamba IEBC walifanya nini? Kila kitu walienda wakanyamaza. Tume yenyewe ikawa ya kwamba commissioners hawakuwa ya kutosha ya kuwawezesha kufanya zile major decisions, ambapo saa hizi tuko na karibu miezi 8 ama 9 tuelekee elections na bado tuko na questions juu ya ballot papers. Kwa hivyo kusema ukweli ni confusion, sijui wataitatuaje hizi shida ambazo ziko, kwa maana pia unajua ya kwamba kabla tuende kwa uchaguzi inafaa system zote ziwe tested na all interested parties na wahakikisha ya kwamba elections, I mean system vile ziko zile KIEMS kits, balloting process iko sawasawa kabla ya tuende katika uchaguzi. Lakini unapata kwamba bado tuko katika ile mstari ya kwanza, the first steps za procurement ya ballot papers. Kwa hivyo naweza sema kwamba ni unfortunate ya kwamba tunaweza jipata katika situation kama hiyo, hasa tukiangazia ya kwamba ile court ya Supreme Court mwaka wa 2017 ilitoa conditions na thresholds ambazo lazima IEBC yatimize kuhakikisha kwamba elections ziwe sawasawa, na ya kwamba election pia sio tu juu ya hiyo kila ambacho itatendeka tarehe 8 mwezi wa 8 2022, lakini hizi processes zote ya ambapo tayari tunaona ya kwamba ni kama vile ziko bungled hata before tufike hiyo tarehe.
Naam, tutakuwa tunazungumzia swala hilo kwa kina, ila tukisonga mbele kidogo Helen, Wizara ya Afya kupitia kwa Waziri Mutahi Kagwe imetangaza kwamba ifikiapo Disemba tarehe 21 sharti yule ambaye atakuwa anahitajia huduma za serikali sharti awe amechanjwa chanjo ya COVID-19. Sijui tangazo hilo kwa mtazamo wako umelichukulia vipi?
Naam, tangazo hilo ni nzuri, lakini pia Ministry of Health wanafaa kujua kuna watu bado wako mbali sana na kupata hii chanjo. Kwa sababu kwenye kwingine hawapeleki, na wengine hata kupata njia ama kupata nauli ya kufikia mahali hiyo iko inakuwa changamoto. Ni mzuri sana kusema watu wawe wamepata chanjo by December, lakini pia wao Ministry of Health wanafaa kuwajibika Wafanye ya kwamba inafikia kila mtu mahali yeye yuko, kwa sababu hata kama hii chanjo ni free, kuna wale mapato imekuwa chini sana, so kusafiri kwenda kuchanjwa na kurudi. Na ningeomba ya kwamba hata wanapoleta hii chanjo kwa wale hawajapata chanjo, waweze kuleta ile chanjo ya mara moja, kwa sababu hii ya mara ya pili watu wanashindwa kurudi. Unaenda mara ya kwanza, alafu sasa unaona kazi zako zimekufunga ama hata hauna nafasi ya kwenda. So ni vizuri sana wakipatiana hiyo deadline, lakini pia wao wafanye kitu.
Wanapozidi kupatiana hiyo muda mpaka wakati fulani, unashuhudia kwamba wakati ambapo chanjo za korona zilipoingia nchini tulishuhudia kwamba kulikuwa na visa vya watu kuchanjwa kupitia maji hapa na pale.
Naam. Naam.
Pale ambapo unapoona kwamba Wakenya wameshurutishwa kwamba lazima by December, ifikiapo Disemba kila mtu awe amechanjwa, huenda kukawa hizo chanjo ambazo sio sahihi huenda zikajitokeza tena.
Naam. Kuna nafasi kubwa kabisa ya kwamba hizo chanjo zenye hazikuwa za ukweli zitajitokeza, kwa sababu kama tumekuwa tukigoja, kama mimi nilichanjwa ya kwanza, ya pili bado sijapata kwa sababu bado haijafika. So kama tunapewa deadline ya hivi karibuni, kuna uwezekano ya kwamba wengi wetu ama wengi wa wananchi watachanjwa maji. Kwa hivyo hata wananchi wenzangu ama wananchi wote wataogopa pia kurudi kwenda kuchanjwa kwa sababu hawako sure, hakuna kitu ya kupima kama hii chanjo ni maji ama ni chanjo ya corona.
Naam. Ken, na pengine tukimalizia kwa sababu ya muda, tumeona kwamba baadhi ya viongozi katika eneo la Mlima Kenya wakikutana na viongozi ama vinara wa mrengo wa OKA. Pengine pale ambapo iwapo muungano huo utakuwa watatengeneza timu moja, huenda hali hiyo ikabadili mustakabali wa siasa za mwaka 2022.
Definitely, lakini pia inalingana na nature ya vile watasikilizana, kwa maana najua ya kwamba hiyo group ya Mount Kenya, I hope unamaanisha ile timu inaongozwa na Bi Martha Karua.
Martha Karua. Naam. Naam.
Manake kitu cha maana sana ni ya kwamba ni nani ama ni timu gani ambayo iko na ile ground kabisa eneo la Mount Kenya. Kuna uwezekano ya kwamba timu inaongozwa na Martha Karua ndio iko na watu wengi huko eneo ya Mount Kenya, ama ni ile timu ambayo inaongozwa na upande ambapo Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameweka ile weight yake, ama ni ile timu ambayo tayari iko na United Democratic Alliance ambayo inaongozwa na naibu wa rais William Ruto.
Naam.
Hata hivyo najua ya kwamba kutakuwa na meetings mingi wakati kama huu, manake elections katika Kenya, haswa presidential election ya rais, itakuwa determined through coalitions. Hakuna party moja ama timu moja ambayo itaweza kushinda elections kivyake. Na ikiwa ya kwamba eneo ya Mount Kenya haitatoa presidential candidate na inakaa itakuwa hivyo, then definitely kutakuwa na negotiations mingi, na najua ya kwamba kitambo tufike around March next year, ambayo ni deadline ya kuregister coalitions, I mean July, then tutakuwa na direction ile iliyo sawa.
Naam. Asante sana Ken kwa kauli hizo. Mtazamaji, kwa sababu ya muda sitaweza zaidi kuendelea na mjadala huu. Mimi naitwa Gladys Mungai. Studioni nimekuwa nikiwashirikisha wakili Ken Amondi pamoja na mwanasiasa Helen Wagaki kutoka kaunti ya Kiambu. Mijadala hii mtazamaji, tutakuwa tunamizungumzia ama tutakuwa tunazamia zaidi wiki ijayo. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri wa lugha ishara amekuwa ni Ann Wangechi. Usiondoke mtazamaji, manake Ben Troy Njue anakujia kwenye kitengo cha Lunchtime News. Asante sana kwa utazamaji wako.